Sudi ana nini huyo Sudi?
Hii neema ambayo nimepewa mimi si neema ndogo sana.
Umepata mchumba?
Sio swala geni sana hivyo.
Hali ambayo Sudi alikuwa haikuwa hali nzuri.
Nikubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo hicho tunachoking'ang'ania, kuwa na makini.
Asili ya Huba, mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina, wamenizidi wengine. Na mizani ukipima sindani, sifanani naye. Sina jema nafsi tete, wangu wema malipo mateke, wanipa ghadhabu nitetereke, basi mwenzako nihurumie. Najiuliza mimi wapi sijaweza, au mara ngapi nitajieleza, nia yako uniweke kwa jeneza. Sawa basi mama tekeleza.
Niwie radhi sana nisamee, manake nilimjibu kwa njia isiyostahili.
Haya ni sawa, lakini kusema kweli anakupenda huyu kijana, anakupenda.
Atanisamee. Acha mimi niende zangu, mfikishie ujumbe, mwambie sitaki stori zake, achane na mimi.
Hata elekea nimekuwa naelekea huko pia, so tunaweza endanisha ama vipi?
Ah, sawa twende.
Haya.
Mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina.
Ah, mchungaji.
Naam.
Asifiwe Yesu.
Amen, amen. Karibu.
Ngoja nikusalimie vizuri mchungaji.
Karibu eh. Nakupeza sana.
Hai, mchungaji.
Naam, naam, naam.
Nimepita na hapa mara kadhaa, lakini sikuoni. Na pia kanisa sijakuona kwa muda.
Ni kweli unavyosema hujaniona. Ni unajua hii neema ambayo nimepewa mimi si neema ndogo sana. Si ya kutulia kabisa. Na kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Mimi nilikuwa Nairobi, nimemwona Bwana.
Amina.
Nimepeleka injili kule, ila nashukuru nimerudi salama. Nimerudi salama kabisa.
Vizuri sana mchungaji.
Hivi ina maana nikiwaga kanisa wewe haukuwa kanisani?
Ah, mchungaji. Nakumbuka ni Jumapili moja tu ndo sikuja. Na nilipokuja lililofuata, nilipata haupo.
Oh, basi hiyo Jumapili yenye haukuwa kanisani ndio siku niliwaga kanisa. Ila nashukuru Mungu nimerudi salama kabisa. Nashukuru Mungu nimerudi salama.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Pia mimi acha niende zangu hivi, nimuone Mama Lucy, kisha nirudi kwangu.
Ha. Basi sukaribia basi masaa haya.
Ah, mchungaji hata sio na wasiwasi.
Ha. Amina, uende na amani ya Bwana.
Pia nao ubaki na amani ya Bwana.
Nisalimie mwanao Asha, nampeza sana.
Ah, sawa.
Amina.
Niambie shosti.
Ai, poa shosti yangu, niambie unaendelea vipi?
Niko poa.
Mapya hapa.
Ah, niko tu sana mwenyewe nimetulia tu.
Nakuona uko tu za nyumbani tu.
Hata umfanya vizuri kuja, maanake hapa nilikuwa nina ubuyu mwenyewe, yani sina hata amani.
Ha? Ngoja nikae vizuri. Ubuyu upi huo?
Si ni Sudi king'ang'anizi, nakwambia ni analazimisha anifika hapa.
Lazimisha nini tena?
Analazima mimi na yeye tuwe wapenzi. Hivi ninavyokuambia amemtuma Kasim. Kasim amekuja ananiambia, "Oh, sijui nini ya kupenda muelewe."
Lakini mimi sisi tunaelewa wewe huyu Sudi ni rafiki yako wa chanda na pete tangu utotoni.
Sasa hapo ndo ushangae analazimisha.
Kwa hivyo umetuma na yeye Sudi na Kasim
Amemtuma Kasim aje aniongeleshe.
kuwa yakupenda.
Sijui ni nimfanyie nini ndo aache kunifuatilizia.
We, kenye mimi nitakushauri, achana na hao makunguru wawili wa mtaani. Hawana lolote. Kenye nakwambia wewe kama shoga yangu, stiki kwa Beka. Sawa, Beka ndo anayekufaa.
Mwenyewe umeona Beka ametulia, si yeye king'ang'anizi, mtu amkataza lakini wapi? Haelewi mapenzi king'ang'anizi. Mimi Haya nichosha.
Nimekutosha. Achana nao.
Na kiendelea hivi, ha.
Sijui yani nimfanyeje.
Tachana naye, hata usimfanye lolote, tasonga mbele.
Kuanzia utotoni nimecheza naye hivi, twapelekana wapi kimapenzi?
Mbona hakukwambia hapo awali? Anaona mambo yameenda vizuri, wewe na Beka ndo anataka kuingilia kati.
Basi mimi atanikoma.
Eh?
Nakwambia atanikoma, maanake hapa siki hata nikamfikiria. Akili zangu zote ziko kwa Beka.
Kweli? Basi wewe ndo rafiki na huo ndo uamuzi poa kabisa.
Nimeamua shosti. Nende nako nani mwingine sahi? Atajipanga.
Ume fall in love.
Nakwambia nikuletee kinywaji gani?
Ah, mimi tu kinywaji yoyote tu kama soda, maji, I'm okay.
Ah, sawa. Jisikie uko nyumbani.
Haya, sawa.
Asili ya huba, mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina, wamenizidi wengine. Na mizani ukipima sindani, sifanani naye. Sina jema nafsi tete, wangu wema malipo mateke, onipa ghadhabu nitetereke, basi mwenzangu
Vipi bana?
Poa mazee. Inakuwaje?
nihurumie.
Nashukuru bwana.
Ah, bana mimi nimekusubiri hapa.
Najiuliza mimi wapi sijaweza,
Umechelewa kweli.
Wajua nitokako ni mbali, lakini nimejitahidi nimefika. Aha.
Nieleweka, unajua hali ya usafiri nayo pia yatatiza sana.
Ndo hivyo.
Sasa ndugu yangu, nimekuita hapa ili niweze kukupa majibu ya kule ambako ulikuwa umenituma.
Ah, niambie, amsemaje? Amekubali?
Tulia bro, wacha pressure. Sisi sema kwamba alikubali ama alikataa, ila ataniambia ni kwamba kwa saizi ni ngumu na mwenye makosa ni wewe hapo.
Yaani wajaribu kusema mwenye makosa ni mimi? Kivipi sasa?
Anasema umekuwa naye kutoka kitambo sana na hujawahi mfungulia kwamba unampenda. Na kwa saizi haiwezekani kwa sababu ana mahusiano mengine tayari.
Ah. Sasa ningemweleza vipi na huu ndio uliokuwa wakati mwafaka wangu mimi wa kumweleza? Ha? Ama kweli chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Na pia wahenga wakasema polepole ndo mwendo. Kwa hiyo ninachokuomba ni kwamba usi lose hope, eh? Wewe zidi kuendelea. Najua kwamba wakati wa Mungu ukifika utafika. Lakini mtazamo wangu ni kwamba moto ulishazimika, na moto ukizimika jivu halina thamani tena.
Sasa hivi unajaribu kumaanisha nini?
Nachomaanisha ni kwamba Asha, naona tu sioni ukimpata, naona tu uweze kumsahau hivyo hivyo, manake thamani yako kwake ilishaisha.
You can't be serious.
Hiyo ndo hali halisi ilivyo, lakini usijali, keep pushing. Sawa bro, tulia, mambo itakuwa sawa ama inakuwaje?
Penzi unataka nini? Penzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina, wamenizidi wengine. Na mizani ukipima
Bro,
Niambie.
sindani, sifanani naye.
nimeamua kila siku zangu nikupe matukio.
Sina jema nafsi tete.
Ah, wapi? Kawaida mbona. Niambie lakini na umependeza kweli?
Ama nashukuru. Nashukuru.
Ulikuwa toka ama?
Kesi nilikuwa nitoke lakini sasa kwa sababu nimekuona wewe bado huko, nikasema sitatoka.
Unajua nilikuwa naangalia angalia mazingira si unaona compound imekuwa chafu kidogo, ilikuwa inahitaji kusafishwa. Vipi? Kwani siku hizi ushughuliki shughuliki?
Sio hivyo, unajua sasa nilikuwa nimeshikika kidogo pale mahali nashughulika, lakini nitashughulikia leo.
Okay. Otherwise,
Nashukuru mimi niko salama, ila kaka mimi nilikuwa sasa nataka nikusumbue zaidi leo. Nataka nikusumbue zaidi kiasi ya kwamba hivi nataka nikupeleke mahali kwa kuwa hautakuwa na time ya kupumua.
Nisipumue kabisa ama hunitaki bro, una usemi.
Sio kwamba sikutaki.
Eh?
Hii time basi ndio nataka ukuwe serious kweli. Kwa sababu nilikwambia kwamba mimi nahitaji kuoa na sasa hii mimi kilichosalia bana ni wewe nikutume kama mzazi ufike kule.
Mm. Mm. Ah, ni kwende kwa wazazi wa ule mchumba mwenye ulimpata, sio?
Kabisa. Na nadhani kadri venye nilikuelezea ulipafahamu mahali kwenyewe.
Bila shaka ya nilipafahamu. Si ulisema kwa mzee mtaa pale nyuma?
Kabisa.
Kwa ule mama anaitwa mama nani vile? Kidogo jina lake nalisahau sahau. Ule mbonge bonge kidogo, si ndio?
Usitatizike.
Ah.
Asha, unamfahamu Asha?
Asha. Ah, ule msichana mfupi mfupi kidogo ule.
Kabisa, mweupe hivi.
Oh, ah.
Huo ndo mwanamwali mwenyewe.
Sasa okay.
Kabisa.
Lakini wale ni majirani zetu, sidhani kama atakuwa na shida na wewe. Isitoshe wewe ni kijana ambaye umelelewa akikuona.
Ni kweli, ni kweli. Ila zaidi Mimi ningeomba uende ukawasikilize, alafu kama ni kuanza basi ianze kabisa mahali. Nimejipanga kaka, usijali. Kwa hilo usitie shaka.
Unajua unanishtuaga wewe. Ni sawa basi, haina tatizo. Kama labda unataka niende kwa ajili ya introduction pale, mimi sina tatizo. Nitaenda pale, nitaketi na mamake, nizungumze naye, nadhani apata koseka jambo. Si unamjua tena kakako bwana.
Kabisa.
Hakuna mahali anashindwa.
Kabisa.
Unaona, either ni kwa nguvu au ni kwa heri, mimi lazima nitoboe. Hususan ni kwa mdogo wangu.
Yaani unajua venye uko bro.
Ha?
Yaani nikikuangalia hivi kulingana na ujasiri uko nao, sawia na marehemu baba yetu.
Yeah. Na
Lakini jitahidi, jitahidi pia, jitahidi. Wewe unaonaje ukifika hapa? Shemeji, nisaidie maji ya kunywa.
We acha. Ingawaje umesaliti chama lakini nakuunga mkono, lakini hata hivyo mimi karibuni pia nitakuwa na neno. Otherwise hakuna tatizo. Mimi wacha nitashughulikia hilo jambo kisha baadaye nitakupa feedback. Usiwe na wasiwasi.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana kaka. Yeah.
Usijali basi, ulikuwa unatoka ama?
Kama venye nimekwambia nilikuwa nitoke, lakini sasa kwa sababu umeniambia masuala ya uchafu nini, itabidi safari yangu mimi nikatishe. Wacha nisafishe hapa kwanza, hata kesho basi shemeji yako akisema acha nikamsalimie.
Oh.
Si ndio hivyo tena.
Basi haina tatizo kaka.
Mapenzi unataka nini? Mapenzi nini unataka? Kila nayempenda nipende, napenda mwingine. Ama tuseme nyota ndo sina, wamenizidi wengine. Na mizani ukipima sindani, sifanani naye. Sina jema nafsi tete, wangu wema malipo mateke, wanipa ghadhabu nitetereke, basi mwenzako nihurumie. Najiuliza mimi wapi sijaweza, au mara ngapi nitajieleza, nia yako uniweke kwa jeneza. Sawa basi mama tekeleza, kumbe najipa kazi kukuwaza, au tuseme zangu hisia unazibeza, licha ya utu
Suji, uko sawa kweli?
Itakuwaje sawa ilhali mambo yaendi vile mimi ninavyotaka?
uzima unaniliza, jaribu basi hata japo kwa
Ah, mambo gani haya? Kama wasema yako kuna Asha.
Ndiyo, mimi naona haitawezekana kabisa kuwa na Asha.
Mbona wafa moyo mapema hivyo mwanangu? Hebu kuwa na moyo wa matumaini.
Mama, itakuwaje na matumaini ilhali naona kitumbua kishaingia mchanga?
Wamaanisha nini?
Nilimtuma Kasim kwa Asha angalau azungumze naye, lakini Asha alikataa katakata. Alisema haiwezekani kabisa mimi kuwa naye. Mama, hujui jinsi ninavyoumia kuhusu Asha.
Nimekuelewa mwanangu. Najua unaumia. Lakini hilo jukumu niachie mimi mamako. Nitaongea na Asha nione kama atanielewa. Ila mwanangu, hicho unachoking'ang'ania kuwa makini nacho. Maana katika hii dunia hakuna shule ngumu kama ndoa.